Jina la stori yetu inaitwa Kwenye Moyo Wangu Daima na Milele. Tunaanza na sura ya kwanza, inaitwa Justine Zuzu. Mrembo yule alihisi kuna mtu amekuwa akimtazama kwa muda mrefu sasa. Kila akigeuka kidogo anahisi kumulikwa na macho ya huyu kijana. Mawazo ya sala yakaanza kutoweka kwa binti huyu. Mashaka yakamtawala. Alikuwa ni kijana Justine aliyeshindwa kuweka umakini wake kwenye sala na maombi. Justine alikuwa dawati la nyuma ya Teddy. Juhudi zake za kusali ziligonga mwamba mara tu alipogundua uwepo wa huyu mwanadada. Majaribu ni mengi sana hadi ibadani. Shindwa shetani, shindwa, Justine alijisemea kimoyomoyo. Macho yake yalizidi kutoroka na kutua katika uzuri wa Teddy. Watu wengi walitamani ibada iendelee ili wabarikiwe zaidi, ila wawili kati ya hao hawakutamani hivyo. Walitamani tu iishe mapema. Hao walikuwa ni yule binti Teddy na kijana Justine. Teddy alitamani watoke aondoke, akimbie macho ya Justine, ila Justine aliona bora kukwepa vishawishi kuliko kubaki ibadani kung'ang'ania baraka kisha azipoteze. Ibada ilipoisha, wote walitoka nje mapema na kuanza kuondoka. Kwa bahati mbaya, walijikuta wanaenda njia moja. Justine ndiye alikuwa katangulia. Teddy aliamua kupunguza mwendo ili amchunguze Justine. Viatu vya Justine vilikuwa vimeng'arishwa vyema, ila havikuwa saizi yake, vilimpwaya kidogo. Teddy alimuona akiwa anatumia mlolongo mrefu kunyanyua hatua. Mguu wenye soksi nyeusi ndo ulianza kwenda angani, kisha ndo kikafuata kiatu chake, kikamfunika kisigino chake huko huko juu kwa juu. Yule Teddy mzuri alishindwa kujizuia, akacheka kwa kujifumba mdomo asisikike. Justine aligeuka nyuma kutazama, huenda machale alimcheza. Alipokuta ni yule mshawishi katika sala, alificha sura ghafla na kuongeza mwendo. Japo alikuwa akitangulia yeye kwanza, ndo kiatu kinafuata baadaye. Kwa bahati nzuri, Teddy aliweza kukatisha kicheko mara tu alipohisi kuwa Justine anataka kugeuka nyuma. Kauchunguzi kaliendelea. Macho ya Teddy yalihama miguuni na kupuuza ile suruali pana ya kijivu maarufu kama bwanga. Yalitua kiunoni, ambapo suruali ile ilikuwa imefungwa juu kidogo ya kiuno. Palikuwa na fundo ambalo lilidhihirisha kuwa shati lilichomekewa kiholela kwa kukusanywa kusanywa chini ya mkanda uliokuwa wa ngozi. Shati la Justine japo lilikuwa la rangi ya bluu, lilishaanza kuwa na weupe kwa mbali, ishara ya kufubaa. Shati na suruali ya Justine Vyote vilikuwa vimepasiwa vizuri. Mwendo wake ulikuwa kama wa mtu mnyenyekevu na mwadilifu asiye na mawaa. Hata kwa dawa siwezi kukubali kuishi na mwanaume wa aina hii, alisema Teddy, kisha akamalizia kwa kicheko. Justine alikatiza kwenye shortcut na kufika anapoishi, maana alikuwa akauzoea mji, anavijua vichochoro. Dakika kadhaa baadaye Teddy naye alifika anapoishi. Alifungua geti na kuingia, na ghafla alimwona Justine ameshafika na kubadilisha nguo, anaosha vyombo nje ya chumba chake. Teddy aliwasili hapa mjini Babati jana usiku, na asubuhi akaenda kutafuta kanisa la karibu, ndipo akaingia ibadani kusali. Hii ilipelekea kuwa asiwatambue majirani zake katika ile nyumba, ila hapakuwa na jirani mwingine zaidi ya yule mkaka Justine. Nyumba ile ilijengwa kwa vyumba vilivyozunguka pande tatu na kuacha nafasi upande wa nne, ambapo palizibwa kwa geti. Vyumba viwili vya kaskazini viligeukia barabarani, maana vilikuwa ni maduka ya mahitaji mbalimbali ya nyumbani. Kusini, ambapo ni nyuma ya nyumba hiyo, kulikuwa na vyumba vingine viwili vya kuishi. Mashariki kulikuwa na bafu na choo. Magharibi ndipo kulikuwa na geti la kuingilia katikati ya hizo nyumba. Palikuwa na uwazi na palikuwa na kamba za kuanikia nguo. Justine aliishi chumba cha karibu na getini. Teddy aliishi chumba cha karibu na chooni, ambapo kulikuwa na chumba kingine kwa ndani. Chumba hicho kilikaa sambamba na vingine, ila kuingia kule ilibidi upite chumba anachoishi Teddy, kisha ukate kona huko ndani ya hicho chumba ukute mlango wa hicho chumba cha ndani kilichopo ndani ya chumba cha Teddy. Teddy kwa aibu alifunga geti taratibu na kutembea kuelekea kwenye chumba chake. Mambo, Teddy alimsalimia Justine. Poa, vipi? Wewe ni mgeni, umekuja lini? Umetoka wapi? Ndo unakaa, utakuja kukaa pale dukani? Justine alimjibu kwa majibu na maswali mengi akiwa na kigugumizi. Alimpa nusu dazani ya maswali haya, ambapo Teddy alishindwa aanze kujibu lipi na lipi aliache. Teddy alitembea taratibu na alifika kwenye mlango wa chumba chake na kutoa ufunguo, kisha akafungua mlango, ila ukagoma kufunguka, na alikuwa hajazoea kuufungua. Mbio na papara zake ziliishia pale. Kijasho chembamba kilianza kumtoka. Uzuri wa Teddy ulionekana hata alipokunja sura yake, ishara ya kuteseka. Ukimwona lazima uhisi huruma kwake. Justine alifuta mikono yake haraka haraka na kusimama kwenda kuomba awe msaidizi katika kajanga kale kafupi alikoona kama fursa ya kuonesha wema na ukarimu wake, japo yale maswali hayajajibiwa, labda ni dharau ama ni aibu. Alipofika karibu na Teddy, mlango ule ukafunguka baada ya Teddy kufanya jaribio la mwisho.
Teddy alizama ndani haraka huku akibana kicheko, kisha akaufunga ule mlango. Justine alirudi kuosha vyombo, kaaibu kakiwa kamemwandama, ila akajitia moyo kwa kujisemea, haka kamlango kanasumbuaga, atakujaga tu kuomba nimsaidie. Haogomi tena ng'o. Kasura kalijitokeza dirishani kamjibu Justine, kisha kakajificha kwa kufunika pazia. Huyo alikuwa ni Teddy. Justine aliweweseka na mwili wote kutetemeka. Kwanza imekuwa mara ya kwanza kutaniwa na msichana, na mbaya zaidi sauti ya Teddy ilimletea mateso kwenye masikio yake. Alitamani kusema hebu rudia tena kuongea nisikie sauti yako. Justine alishindwa ajibu nini. Kigugumizi kilimfumba mdomo. Yule Teddy akasogeza tena pazia kuchungulia. Kisha alipoona Justine hana la kusema, akaamua yeye kusema. Eti wewe unaitwa nani? Sina jina mimi. Justine alimjibu vile Teddy. Teddy akamuona ana swaga za kizamani, akaona huyu mtu hata sio wa kuongelesha tena. Baada ya hapo hawakuongea tena siku nzima. Kesho yake Jumatatu, Justine aliwahi kuamka, akajiandaa na kufungua duka alilokuwa ameajiriwa lililopo mbele ya chumba anachoishi. Baada ya nusu saa Teddy naye akaja akafungua duka la pembeni yake. Justine alijikausha na kuendelea na shughuli zake, wala hakugeuza jicho upande wa pili. Alikuja mteja kwa Teddy akataka unga wa ngano gunia moja la kilo 25. Kwa usistadu aliokuwa nao Teddy kubeba gunia la unga ambalo ni zito na linachafua ingemuia ugumu. Teddy hakuthubutu kuomba msaada kwa Justine. Ikabidi alibebe hivyo hivyo kwa kuliburuta, akalitolea nje kumpa yule mteja. Nguo safi za Teddy zilichafuka na mwili wake kuchoka. Baada ya yule mteja kuondoka, Justine akajikaza akamwambia pole, akajibu tu asante kinyonge. Justine akamwambia siku nyingine amuombe tu msaada atamsaidia kwa moyo mweupe. Nguo zangu zimeshazoea kazi na mwili wangu unafurahia kazi, alisema Justine kwa majivuno ya kisirisiri. Teddy alimjibu, na mimi nataka nguo zangu zizoee na misuli yangu ichachamae. Justine akamwambia kuwa kwa urembo alionao hastahili kufanya kazi kama zile. Ila Teddy alikuwa anabisha na kusema anataka kuwa mchapakazi. Ila mwishowe Justine akamtia moyo na kumwambia kuna kijana wa bosi wako ambaye atakuja na atakuwa anakusaidia baadhi ya siku. Huyu kijana yupoje? Ashangai watu kama wewe ulivyokuwa unanishangaa jana kanisani? Teddy aliuliza kumchokoza Justine. Tena nimekumbuka, yaani wewe mdada ulinitoa kabisa kwenye sala, Justine alisema kwa sauti ndogo. We mkaka, sijui ipoje, huna hata haya. Tena uishie hapo hapo. Teddy alikasirika, akamjibu hivyo na maongezi yakawa yameishia hapo hapo.
Mida ya saa 4 kuna mteja alienda dukani alipokuwa Justine. Mteja huyo alikuwa mlevi na aliagiza huku akisindikiza oda zake kwa matusi. Justine alimkaribisha kwa unyenyekevu na tabasamu, kisha akampa alivyokuwa anahitaji. Yule mteja alimpa hela kubwa na Justine hakuwa na chenji, ikabidi atoke kwenda kutafuta chenji. Alianza kumwomba Teddy, ila Teddy naye hakuwa na chenji, ikabidi akazunguke maduka ya jirani, ila alikosa. Alirudi na kumwambia yule mlevi kuwa amekosa. Akamwomba kama anaweza akamngoja aende maduka ya mbali kidogo. Justine alitoa ombi lake huku akijichekesha chekesha akiwa anasubiri majibu. Alishtukia kofi zito na teke lililompeleka hadi sakafuni. Kwa staili aliyoanguka nayo ilichekesha kidogo. Teddy akacheka japo roho ilimuuma kwa mbali. Yule mlevi akachukua ile pesa na vitu vyote kisha akaondoka. Justine alijikaza akasimama na kujifuta. Akazuga kuwa hajaumia. Teddy alibaki anamwangalia tu. Alitoka mbio na kwenda kule nyuma ya duka hadi kwenye chumba chake, akachukua pesa ya mshahara wake, akaenda kulipia vile vitu ili mahesabu yasikae vibaya, maana bosi wake angekuja kujua angeingia matatizoni zaidi. Teddy alipoona kitendo hicho akajisemea kwa moyo wake, kwenye moyo wake, maskini huyu mkaka. Zuzu vipi? Mbona unakaa kiasarasara tu hapa? Naona umeletewa mtoto mkali hapa pembeni siku hizi, alafu unamshangaa shangaa tu, alisema kijana mmoja ambaye alizoea kwenda pale dukani kwa Justine. Zuzu lilikuwa ndo jina la utani wanalomuita Justine hapa Babati mjini. Justine akamwambia, ukiona vizuri vina wenyewe bana, sisi maskini tutabaki kuangalia tu. Hebu sema shida zako upate huduma usepe. Alitamka maneno hayo kwa hisia za uchungu na akijua fika kuwa jina lake baya limeshavuja masikioni kwa Teddy. Bora jana yake angesema tu jina lake la kweli kwamba anaitwa Justine, wala ili Zuzu lisingetokea au lingebadilishwa, na Teddy angekuwa anakumbuka angalau ile Justine, wala sio ili Zuzu linalomdhalilisha hapa mtaani. Mchana ulipokaribia, Justine alienda kule nyuma akasonga ugali haraka haraka, kisha akaenda kwa mama ntilie, akanunua maharage ya kutosha watu wawili, akaja na kile chakula akamkaribisha Teddy, ila Teddy akasema kuwa hatumiagi maharage. Justine akatoka na kwenda kununua mboga za majani na rojo ya nyama. Aliporudi akamkuta Teddy anakula wali nyama, na alipoangalia ndani dukani akamkuta Fidel yupo. Fidel ndo yule kijana mtoto wa bosi wake Teddy. Justine alifedheheka akabaki ameduaa na ukarimu wake ukawa umegonga mwamba. Alijua fika Fidel atakuwa ndo kamnunulia Teddy chakula. Teddy alionekana kula wali ule kwa raha zote, akisikilizia utamu vizuri. Kwa hasira ya Justine alifukia ule ugali wote pamoja na yale maharage bakuli mbili na zile mboga za majani na ile rojo, wala hakubakiza chochote. Kutokana na shibe, akaona ni vizuri azitumie zile nguvu kuvuta wateja na pia kujionyesha kwa Teddy kuwa anajua kusaka pesa. Justine akaanza kupiga debe kuwaita wateja, na hapo ndipo Teddy aliona uzuzu wa Justine. Alipayuka mno, ila juhudi zake hazikuzaa matunda kwa wakati ule. Ila jioni ilipofika, juhudi za Zuzu zilianza kuzaa matunda na wateja wakafurika. Mida ya saa 1 jioni, bosi wake Justine, Mama Kino, akafika kukagua maendeleo ya duka lake. Justine kwa furaha alimsalimia Mama Kino. Alikuwa anachekacheka akijua kwamba leo atamfurahisha bosi wake kwa wingi wa mauzo. Kabla hajampa rekodi za mauzo, Justine alijibiwa salamu yake kwa kofi moja, kisha akaulizwa kwa nini asubuhi kuna mtu alikuja kununua vitu akakosa chenji. Kumbe taarifa zilishamfikia bosi wa Justine